Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, naomba uniazime masikio yako kidogo niseme na umma wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaleta mitume na manabii. Manabii hao wote wakiwa na mwongozo mmoja wa kuja kutangaza dini ya Uislamu. Lakini jambo ambalo limekuwa likileta mfarakano mkubwa katika umma wa Kiislamu, baada ya kuiangalia Qur'ani na Sunna za Mtume, tumekuwa tunabezi sana kwenye kitu kinachoitwa madhehebu. Lakini ukiangalia zaidi hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na dhehebu gani? Mtume alikuwa ni Muislamu muumini, maswahaba walikuwa ni Waislamu, ni waumini. Lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya, kumekuwa na makundi leo hii, ni makundi tunaweza kusema ya ajabu. Nimekufanyeni umma bora. Mungu ametufanya umma bora kutoka katika, ukisoma katika surati Haji sura ya 22 aya 68 pale, nimekufanyeni Waislamu, nimekumbeni kuwa Waislamu kama walivyoumbwa, nimekufanyeni nyinyi kuwa Waislamu kuwa umma bora. Na Mungu amesema ametuchagulia dini ya Kiislamu kama tulivyoitwa katika vitabu vya kale. Vya kale ina maana kulikuwa na kitabu kinaitwa Torati ni Waislamu, Zaburi ni Waislamu, Injili ni Waislamu. Ukisoma surati Haji, sitaki kuisoma saizi, muda hatuna, tunakwenda kwa haraka haraka. Lakini nataka niseme kulikuwa na mzozo mkubwa, mzozo ambao unawapelekea baadhi ya mashehe mpaka kutoka kwenye akhlaki za haki. Na katika vitu Waislamu ambavyo vitatugharimu siku ya Kiyama, wallahi na apa, wabillahi na apa, watallahi na apa, Waislamu hakuna kitu kitakuja kutugharimu na kutukose siku ya Kiyama kama Waislamu kuto kusema ukweli. Ukiangalia Qur'ani, Mungu anasema mnapotoa hukumu, hukumuni kwa haki. Mtume hakuja kudhulumu watu, ila wao maadui wa Uislamu ndio walikuwa wanataka kumhujumu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo Waislamu wa Kiafrika, Waislamu wa Uarabuni duniani, kusimamia haki kwetu imekuwa ni mtihani sana. Kuisema kweli imekuwa mtihani. Sasa kisingizio kimekuwa kwamba Waislamu mnatupeleka wapi? Wale watu wajinga wasiokuwa na elimu, mnatupeleka wapi? Naona migogoro imezidi. Sasa kwa nini kila mtu anasema Sheikh, kwa nini migogoro isiwepo wakati kuna kundi linalodai haki na kuna kundi linalotaka kufanya dhuluma na hujuma kwa Uislamu? Kwa migogoro itaendelea tu mpaka watu wote waelekee katika haki, wote. Na ndio maana Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pambana na wanafiki na makafiri, wala usilegee Mtume mpaka ukute ugumu kwako. Na mnafiki anasali, mnafiki anafunga. Inawezekana hawa wanaojiita kwamba ni viongozi, wengine wamechukua mamlaka makubwa katika misikiti, wengine katika jumuiya za Kiislamu wamejipenyeza, inawezekana kuwa ni wanafiki. Na ndio maana unaona wanaipinga haki inapodhihiri, wanapinga kabisa. Sasa kumekuwa na kundi linaloitwa Shia. Naomba mnisamehe kwa kusema hivyo, sababu watu imekuwa sasa hivi ukisema ukweli, wacha. Kuna watu wanaitwa Shia, hawa Shia, na kuna watu wanaitwa Ahlusunna, ambao ndio sisi sote Ahlusunna tunakubali hivyo, tunafuata Qur'an na Sunna za Mtume, na alilolisema Mtume tutalisema, alilolikataza Mtume tutalikataza. Lakini hekima ni kitu cha muhimu sana. Elimu ikikosa hekima sio elimu. Na kuna baadhi ya wanavyuoni wanatuambia si kila pahala panafaa kusemwa ukweli. Unapima ukweli huu nikiusema hapa utaleta kheri katika umma na kwangu mimi, au utaleta madhara katika umma na kwangu. Kama unaona utaleta madhara, basi kaa kimya. Kama unaona ukweli huu utaleta kheri, fanya. Kwa sababu si kila jambo linalotakiwa kusemwa unaweza ukalisema. Hapana, hekima inafaa. Lakini kwa hili ni lazima watu wafundishwe, waelezwe watu ukweli. Tunaambiwa kwamba akida ya Shia ni kumtukana Abubakar, Umar bin Khattabi, Uthman bin Affan, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Bi Aisha. Kwa kweli kama wanafanya hivyo, na mimi ngoja niseme, binafsi sijawasikia, lakini kwa kweli kama ndio akida yao Shia hii, hawafai hao watu, watakuwa hawafai. Napenda niwe mkweli, kama ndio akida ya Shia kutukana maswahaba walioubeba Uislamu mabegani mwao. Hebu mfano chukulia, tuwe na chama chetu cha siasa. Mimi si mwanasiasa, natoa mfano. Tuwe na chama cha kisiasa, alafu kile chama kuwepo watu waliojitoa, kama vile tunaambiwa Tanzania kuna wale makomrade walijitoa kupambana na kutafuta uhuru wa nchi. Zanzibar kuna wale wana mapinduzi ambao wamepata heshima kubwa mpaka watoto wao leo wanapata heshima Zanzibar. Alafu wewe usimame unawatukana wale makomrade pale Zanzibar wana mapinduzi. Au hapa bara usimame unawatukana wale watu waliojitoa kujenga nchi na kutengeneza mtandao ili kumuondoa mkoloni. Hivi kwa akili ya kawaida tu serikali itakuacha? Itakukamata. Au mkute mtu anamtukana baba yako, au unamtukana sheikh hadharani, sheikh mwanachuoni, unamvunjia heshima hadharani, unamtaja fulani sheikh fulani bin fulani, laanatullah. Hivi tutamwacha huyo mtu? Tutamdhibiti? Tutamdhibiti vibaya sana. Sasa acha hawa maswahaba ni watu waliobeba Uislamu mpaka Mtume akawabashiria pepo, mpaka tukua tukiwataja Abubakari Sadiq radhiyallahu anhu, radhi za Mungu ziwe juu yake, Mungu ameshamridhia. Sasa hivi Mtume anaweza akambashiria pepo mtu ambaye ni laanatullah? Mtume wa Mungu anaweza akambashiria pepo laanatullah, yani mtu ambaye atakuja kulaaniwa na baadhi ya Waislamu. Mungu ambaye Mtume ambashiria pepo? Mtume anaweza akambashiria pepo mtu wa namna hiyo? Yani hapa ndio nataka nizungumze kwamba ukweli wa dhati, Waislamu tuwe wa kweli. Kama kweli Shia anafikia kuwaita maswahaba wa Mtume lana wa Mungu, wamelaniwa na Mungu, hawastahili kupita peponi, watu waliotoa mali zao, walitoa uhai wao. Abubakar Sadiq alitoa mali yake yote, anaulizwa nyumbani umemwacha nani? Anasema ni Mungu na Mtume. Omar bin Khattabi alitoa nusu ya mali kwa ajili ya dini. Uthman bin Affan katika vita vya Tabuk, ilikuwa ni wakati mgumu sana, subhanallah, akatoa ngamia, akatoa farasi, akatoa fedha. Mtume akawa anazigeuza kwa mkono wake wa kuume, anasema kuanzia leo hakuna tena cha kukushinda Uthman. Huyu ndio awe laanatullah. Mke wa Mtume Bi Aisha analala na Mtume kitanda kimoja. Kwa hiyo Mtume alikuwa analala na mwanamke fedhuli kweli, mama wa waumini. Kama kweli Shia wanayasema haya, kama ni kweli, mimi sio alimu kwamba nimepitia vitabu vya Mashia hapa, nasema kama ni kweli wafanye toba kubwa sana kwa Mungu na hawafai. Lakini kama si kweli, anayetengeneza propaganda hizi ili kuwagawa watu, kwa sababu hata wangekuwa Shia ni Wakristo, hakuna sababu ya kutengeneza maneno ya uongo. Hata wangekuwa ni Wakristo, hakuna sababu ya kuwatengenezea maneno ya uongo hata siku moja. Takupeni mfano wa Waislamu. Najua kidogo tujitahidi kuwa tunaonesha hata ukali katika dini yetu, watu wasichezee dini. Sasa kama Shia kweli wanamtukana Mtume, wanatukana maswahaba wa Mtume, alafu wewe bado mtu unawatetea unasema hapana, hawa watu wema tuwe nao, tunataka umoja. Sasa ni umoja wa watu gani? Umoja na watu wabaya? Sababu haiwezekani mtukane Omar, Abubakari, alafu wallahi billahi wewe uende peponi siku ya Kiyama. Hakuna, labda utubu. Ukifa na dhambi hiyo, sidhani kama utaipata pepo, kwa sababu Mtume alikwisha waridhia na walisimama imara. Na kwa akida yetu sisi watu Ahlus Sunna ni haramu na haifai kueleza madhaifu ya maswahaba, hata kama walifanya madhaifu ya namna gani, haifai. Mungu alishawaridhia. Hata kama walifanya madhaifu ya namna gani, haifai. Ni sawa na wewe Muislamu, baba yako labda alikuwa mzinifu, alikuwa mwizi, mlevi, aliwahi kulala utupu wa mnyama hapo, ukasimama ukawa unaeleza madhaifu ya baba yako, Utakuwa basi huna akili, haifai. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nimependa na mimi niguse hili kwa sababu mimi ni mhubiri. Tunaulizwa maswali mengi na wasiokuwa Waislamu. Wanatuuliza, jamani, huko mbona hivi, hili mbona hivi? Sasa tutajibu vipi? Hoja wanaotumia wanasema kwamba itakuwaje Shia muwaite hivyo wakati wanakwenda hija? Mbona hoja dhaifu hii kaka? Shia wanakwenda hija ni kweli. Hata John akibadilisha jina akijiita Muhammad Abdallah, wallahi anakwenda. John Paulo akibadili jina akaita Muhammad Abdullah, anakwenda. Na mimi naambiwa na masheikh wangu kwamba Shia wana kitu kinaitwa takia. Takia ina maana wanaficha yale wanayokuwa na yakini nao kwamba Abubakari ni laanatullah, wanayaficha, wanadhihirisha hapa. Kwa kweli kama wako hivyo, binafsi siwezi kuungana na Shia. Kama ni kweli wako hivyo, na hapa mbele ya Mungu siwezi kuungana na Shia. Takuwa hakuna sababu mimi Mwaipopo ya kusilimu. Ni unafiki ule. Na mimi Mwaipopo mnanijua ni mtu mwenye msimamo, ni mkweli. Na mtanichukia sana kwa ajili ya ukweli wangu. Na hii dhambi ya uongo Waislamu baadhi itakuwa nikatutafune sana. Yaani tunaendesha Uislamu kwa season, kwa kutaka kuwafurahisha watu, kwamba nikimfurahisha huyu nitakapohitaji mahitaji yangu ya kuomba sadaka kwake atanipa. Ni hicho tu, hakuna kingine. Angalieni mfano wasiokuwa sisi wa Kristo juzi. Mchungaji kasimama kanisani na alilolisema ni sahihi. Kasema vijana wa Kikristo mnasoma sana, mna madegree, mnavaa suti na matai, mnapulizia perfume, mko very smart, lakini ni wezi, si waaminifu, ni waizi. Alisema maneno haya. Baadaye maneno haya yakafika kwa Wakristo wenye Ukristo wao waliosoma, wakasema haiwezekani kiongozi useme hivyo. Na akasema tena, mchungaji kaenda mbali zaidi, akasema mimi shambani kwangu nimeajiri Waislamu. Ameyasema maneno mchungaji. Wakristo wakapima, kama unaambia vijana wa Kikristo ni wezi na wanasoma Biblia, kwa maana nzima Biblia ni kitabu kinafundisha wizi. Tena alienda mbali mchungaji, kaka yangu Mwamakula, kama sasa anaitwa Mwamakula au Mwamasika, yule askofu anatembea na Chadema, akasema kama umesema hivyo ina maana unataka tuhubiri Qur'ani makanisani. Yuko sahihi mchungaji Mwamakula au Mwamasika kusema hivi na hii, kwa sababu yeye ni muumini wa kanisa, ni Mkristo hasa, na kazi ya Ukristo sio kusaidia Uislamu, kazi ya Ukristo kusaidia Wakristo na Ukristo. Yuko sahihi, wala hapati kulaumiwa baba mchungaji au baba askofu. Na wewe Muislamu, kazi yako ni kusaidia Uislamu na Waislamu wenzako. Sina maana kusema hivi eti Mkristo hana haki kwamba adhulumiwe, achukiwe bila sababu, ni dhambi. Wala Uislamu sio dini ya kuchukia watu bila sababu, ni dhambi. Na ukifanya hivyo umekwenda kinyume na Uislamu. Sasa huyu bwana akaambiwa, bwana, kwa sababu umesema maneno haya, tunakupa likizo miezi miwili, nenda kapumzike kwenu, umeikosea sana kanisa. Lakini sisi Waislamu, hata mtu akichezea dini, atukane maswahaba, amtukane hata mtume wenyewe wa Mwenyezi Mungu, tutacheka tu, amefanya vibaya, lakini kwa sababu hatuna yakini. Kila siku wanasema Uislamu, yakini ni zaidi ya imani, na watakao kwenda peponi ni wale watu wenye yakini, wenye takwa, wenye uchamungu, wenye yakini, wenye takwa, wenye uchamungu. Ndani ya Qur'ani Mungu amezungumza na waumini, Mungu amezungumza na watu, Mungu amezungumza na Waislamu, ya ayuha nas, ya ayuha alladhina amanu. Mungu anazungumza na nyinyi mlioamini, akazungumza na enyi watu. Kwa hiyo nimependa niliseme ili Muislamu tuache mchezo wa kuchezea dini. Dini ndio muhimili mkubwa wa kutusapoti sisi kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Dini ndio nguzo kubwa ya kutuingiza janna, mimi na wewe Muislamu mwenzangu. Kwa nini tupoteze muda kuchezea dini? Kwa nini? Kwa nini? Nilikuwa na jamaa yangu mmoja Pemba kule, nilikwenda pale Chake Chake. Kijana mmoja alikuwa giant, Akaniambia, Sheikh Mwaipopo, mimi nilikuwa naendesha truck za mafuta kutoka Dar na kwenda nje ya nchi na mikoani. Lakini ikafika wakati tukifika kule mikoani, wallahi bila, yule kijana wa Kipemba akasema tulikuwa tunaiba mafuta, na yeye ni sala tano, ana ndevu, yuko very smart katika Uislamu. Akasema lakini ikafika sehemu nikarudisha ile gari, nikamwambia mwenzangu, bwana taniboi wangu, mimi naacha kazi. Akauliza kwani? Akasema siwezi kuwa na sali huku naiba mafuta, bora nirudi zetu kwetu Pemba nikafanya mambo yangu mengine, Mungu atanipa riziki, kwa sababu inaonekana mshahara haunitoshi. Sasa ya nini niwe na sali huku nafanya mzaha kwenye dini? Nikamwambia kijana ana akili sana, kijana wa Kipemba ana imani. Hii ndio akili na ndio maarifa. Elimu bila mazingatio ni bure. Elimu bila maarifa ni bure. Sasa wengi wetu tunasoma tu lakini hatuna maarifa, na ndiyo sehemu tunapokwama. Nimalize na kukusaidia ndugu yangu Muislamu, nakupa maarifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maarifa, na mimi nimemsoma Mtume, nina maarifa. Watu wengi wenye maradhi, uwe Muislamu uwe sio Muislamu, kama una tatizo la sukari, una tatizo la presha, una tatizo la vidonda vya tumbo, inapelekea mpaka utakuwa unakwenda haja kubwa unatoa damu, hiyo inaweza kukuletea kansa kwenye utumbo mkubwa. Una tatizo la mashetani, dalili zake ambazo za shetani ni kufanya kazi, ukipata pesa haikai, ni kuota ndoto siku za kutisha, na wale wenye upungufu kabisa kabisa wa nguvu za kiume, anashindwa kurelax na mkewe. Mtoto wa kike kusikia maumivu tendo la ndoa au kulichukia kabisa, kuoa au kutokuolewa. Hizo ni dalili za mtu mwenye shetani, jini ashki au jini mahaba au umu subiani. Tunakusafirishia dawa zetu mpaka nyumbani kwako. Kwa wale mlioko nje ya nchi tunatumia DHL, mlioko mikoani tunatuma kwa mabasi. Kwa hiyo usikate tamaa, namba zetu zinapita hapo. Kama una sukari iliyopita mipaka, wallahi mimi nakupa dawa na kwa uwezo wa Mungu napona. Tumesaidia watu wengi. Sasa ukisema hivi, kuna watu ambao ni wajinga na wajui kama wao ni wajinga, anakuambia nyinyi washirikina tu. Hivi kuna shiriki hapa? Acheni roho mbaya. Kama kitu hujui hujui, hapa kuna shiriki? Au tukufundishe nini maana ya shiriki? Hilo ni somo lingine, tutakuja kufundisha nini. Unajua baadhi yetu Waislamu, baadhi tumebeba chuki. Tuna chuki mbaya sana ndugu zangu, tupunguze hizo chuki. Na kuna baadhi hata wasiokuwa Waislamu leo nakuwekeni wazi, wa Kristo wana chuki sana, yaani hahitaji kuona Muislamu anafanya jambo. Na kuna baadhi ya Waislamu chuki zetu zimekuja kwa sababu ya kutokuwa na elimu, yaani anaipeleka dini kwa akili zake yeye kibubusa, shule ya kusoma. Na mimi wanashangaa Waislamu waliozaliwa katika dini ya Uislamu, kwa nini wazazi wenu wakukupelekeni madrasa mkasoma hata elimu ya juzuama tu, madrasa tu basi? Wallahi bilahi, madrasa tu. Kwa nini? Mimi ningezaliwa katika dini, baba yangu lazima angenipeleka madrasa. Nimekuwa mimi nikiwa Mkristo, nimesoma Uislamu wangu katika utu uzima na bado nasoma. Niliwahi kumuuliza kwa kumalizia Muislamu mmoja swali hili na mtanijibu. Nikamwambia Sheikh, na huwa napenda sana kuliuliza hili swali. Hebu nieleze, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnatuambia wakati nikiwa Mkristo alipata utume na miaka 40. Lakini kabla hajapata utume, mtume ninaona amepewa utume ana miaka 40, ameoa mke wake wa kwanza. Yeye mtume alikuwa hajapewa utume ana miaka 25. Nabii Muhammad anaoa mke wake wa kwanza hajakuwa mtume. Nikamuuliza huyo Muislamu, Sheikh, nakuuliza swali langu ni hili. Hii ndoa aliyofunga Mtume Muhammad kabla hajapewa utume, alifunga ndoa kwa kutumia dini gani, kitabu gani na shekhe gani alimfungisha hiyo ndoa? Muislamu ilikuwa ni ngoma kujibu, wallahi bilahi. Nikamuuliza, nakumbuka tena Muislamu mwingine katika Qur'ani sura ya 19 Surati Maryam kama sikosei, Mungu anasema ewe Yahya, kishike, chukua kitabu hicho. Nikamuuliza vitabu vipo ni vinne, Yahya naye anapewa kitabu hichi, kitabu kinaitwaje? Alishindwa kujibu. Ni Muislamu tu wa kawaida kawaida mwenye jaziba, alishindwa kujibu. Sasa mimi wanajiuliza, Muislamu kama unashindwa kupata logic ya dini yako, kutetea dini yako kwa hoja, wewe kazi ni ubishi, kushinda kwenye vijiwe vya kahawa, hutaki hata kufanya research kwenye Qur'an, kuwaita wajuzi wa kufundishe, wasikilize, hutaki.
Ndio kubeba chuki na husuda ambayo haina maana. Mwenzako ninaeleza mambo ya kitaalamu hapa, oh, wewe mshirikina, hata maana ushirikina ajua. Wewe mganga, kwani kuwa mganga ni dhambi? Uganga sio dhambi. Tukufundisheni hata nahwu ya maneno. Uganga sio dhambi. Kama mtu mmoja juzi kaniita, wewe ulikuwa mpumbavu, ulikuwa mjinga. Bwana, maana ya upumbavu, ukimwita mtu mpumbavu ni tusi. Ujinga sio tusi. Kwa ndugu zangu, wale wenye maradhi, wanaosumbuliwa na maradhi ya kisukari, mtakufa bure. Maradhi ya presha, mwenye vidonda vya tumbo, mwenye shida ya nguvu za kiume, na wale watu wenye tatizo la mashetani au wamelogwa, kwa lugha nyingine uchawi. Sisi hatuna uchawi, tunabatilisha sihiri kwa tiba ya kisheria, kwa tiba yaliyokuwepo ndio yalikuwepo toka mwanzo, kwa tiba ya kisheria. Na dalili za mtu mwenye uchawi na shetani ni kuto kupata usingizi, maumivu makali ya mwili, miguu kuwa inakufa ganzi, maumivu makali ya kichwa, kusikia vitu vinatembea mwilini, kuota ndoto za kutisha na kutokufanikisha mambo yako katika maisha. Huwezi ukafanikisha. Kwa hiyo usikate tamaa. Usikate tamaa. Namba yetu ya simu iko hapo ya WhatsApp. Utapiga kwa WhatsApp kama uko nje, kama uko ndani ya nchi basi wewe nipigie kwa simu ya kawaida. Punguza roho mbaya. Usichukie watu bila sababu. Ukisikia mtu anazungumza kitu tafakari, kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Tafakari. Lakini wanawalaumu sana baadhi ya Waislamu waliozaliwa katika dini, wengi wao hawasomi dini, na hili ndio tatizo. Wengi wao hawasomi dini. Na watu wajue kuna kujua kusoma Qur'an. Ukijua kuisoma Qur'an tukufu, sio kwamba ndio umejua dini. Niliwahi kuambia maneno ya Tabora, wakasema wewe unakufuru. Tatizo letu watu waoga hata namna ya kusema. Kusoma Qur'an ni kitu kingine, kujua dini ni kitu kingine. Qur'an unaweza ukasoma hata hujui maana yake. Ili ujue dini, ujue sababu nzuri ya aya. Ujue kwa nini Mungu anazungumza aya hii. Mfano ndani ya Qur'an unaweza ukajikuta unajichanganya. Qur'ani sura ya 3 aya 82 kama sikosei. Mungu anasema, enyi mlioamini, msiwafanye Mayahudi na Wakristo kuwa marafiki kwenu. Katika Qur'ani sura Maida sura ya 5 aya ya 82, sura Maida sura ya 5 aya 82 kama sikosei pale, Mungu anasema utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Utawakuta walio karibu kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, kwa sababu miongoni mwa Wakristo wako wanavyuoni na wachao Mungu. Haya swali, Mungu huku amesema Wakristo ni maadui, huku anasema ni marafiki. Sasa swali tunakuuliza, au Mkristo anakuuliza, huyu Mungu ona anajichanganya? Hilo ni swali, usitiwe na jaziba. Mwenye elimu anakuwa ni mtu msikivu. Huku Mungu anasema ni maadui, huku anasema wako karibu na sisi. Huyu ni Mungu gani? Tumueleweje? Sasa hapo ndio nataka elimu uchanganue. Sababu nzuri ya aya hii Mungu kasema hivi, sababu nzuri ya aya hii Mungu amesema hivi. Hiyo ndio elimu. Elimu si kujua Kiarabu au Kiingereza. Elimu ni kuchanganua mambo na kuyafanya mambo kwa wakati wake na kwa jinsi inavyotakwa kufanya yafanywe. Ndio elimu. Na ndio maana Mungu akafadhilisha wanavyuoni wote, akawainua sana, akasema wawe sawa wanaojua na wasiojua. Mtume akawafadhilisha wanavyuoni, akasema wanavyuoni wote ni walisi wangu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wako wanavyuoni wa Kiyahudi, wako wanavyuoni wa Kiislamu, wako wanavyuoni wa Kikristo, na wako wanavyuoni wa Kiislamu waovu. Mtume amewasema wanavyuoni waovu wapo, ni wanavyuoni wa Kiislamu wamesoma dini lakini waovu. Lakini Mtume akatueleza namna ya kuishi nao hawa wanavyuoni waovu. Mungu atujalie asitupe elimu mbaya, atupe elimu yenye maslahi, atupe elimu zenye maslahi ya dunia na kesho akhera. Ndio maana tunasema Rabbana atina fi dunya hasana, Mungu tupe duniani sana, wa fil akhirati hasana, na kesho akhera tupe sana. Kwa Mungu atupe elimu zenye maslahi duniani na kesho akhera, na tulinde na shetani, na tufanye kwa waja bora, na tuingize peponi kwa huruma yake, na tukutanishe na mitume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tufufue tukiwa ni mashuhada. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.